Kibanga,
Naam baba.
umzima mwanangu?
Mimi ni mzima buheri wa afya kabisa baba.
Mwanangu, nakuita hapa, jambo la kwanza nataka kujua wewe waishi wapi, maana nakuona ujuujuu tu mbio, huenda huku hueleweki, hujulikani kazi ifanyikayo, hujulikani walima, hujulikani wapalilia, hujulikani wagema, hujulikani muuza mnazi. Yaani sikuelewi elewi mwanangu, uko wapi?
Baba, mimi nipo hapa hapa kijijini na mimi naishi hapa hapa kijijini.
Vipi kijiji hapa kwaishi kwa nani?
Mzee, mimi nimeamua niwe na maisha yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Na hivi vikao vya kila mara mimi vimenichosha mzee. Kila saa vikao mzee.
Hususani swali ninalokuitia hilo tuliweke peni. Swali ninalokuitia mwanangu, napata ujumbe kutoka kwenu mjini. Mwanangu Ida hayuko kwenu muda wa wiki mbili, muliagana mwanangu.
Sasa baba, ndio hilo ndio jambo la kuniitia mimi hapa.
Ndiyo nikuulize kwa sababu wewe ndiye mumewe, nilimuozesha nani?
Sasa baba, mwanao ni mtu mzima, ana akili zake timamu, ana maamuzi yake yeye mwenyewe. Mzee wa maswala kuniambia mtini.
Hana watoto Ida?
Yuko nao watoto?
Ulipokuja mchukua kwangu alikuwa na watoto? Watoto wale wa nani?
Sasa baba,
Wazee wako wanamfukuza mwanangu kule, wasema kanaondoka.
wazazi wangu hawezi kumfukuza.
Mbona hayuko muda wa wiki mbili saa hii? Napata ripoti jana kwamba hayuko muda wa wiki mbili hivi sasa. Babako mwenyewe kunipigia simu.
Mzee, mtoto wako ni mtu mzima, ana akili timamu na ana maamuzi yake. Sasa kwa hiyo yeye ana maamuzi yake, huwezi nilaumu mimi. Kwa sababu mimi nina maamuzi yangu, yeye ana maamuzi yake. Sasa lawama linakuja vipi kwangu tena baba?
Nasema hivi, naamua kama baba yenu, kama mzazi wenu, fanyani maarifa, mumtafute mwenzenu ama mtafute mkeo, mregeshe kwa babako ama mumlete nyumbani.
Baba, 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 baba.
Hayo maamuzi nishakwambia.
Baba, mimi ndio maana sipendi kukaa kwenye vikao vyako baba.
Ikiwa utakuwa utarizika, hurizika, mimi nimekwambia hivyo. Full stop.
Mimi siwezi kumtafuta mtu ambaye ana akili zake. Nenda zangu baba.
We nenda, lakini maneno nishakwambia ndio hayo.